Kazi ya msemaji ni nini? Nikae nimsubiri mzee Msumi aseme wakati mimi ndio msemaji wa klabu? Nikae nimsubiri mzee Kipotoshi huko aje atoe maoni wakati mimi ndio msemaji wa klabu? Kazi ya msemaji wa klabu ni kusema jambo la taasisi, na ndio kazi yangu ya msingi. Yaani mkianza kutengeneza hofu, mnatengeneza majukumu ya msingi ya wasemaji yashindwe kufanyika. Msemaji wa klabu, msemaji wa taasisi, lazima usemee yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu yako na yale ambayo yanaendelea nje ya klabu yako uyasemee, lakini pia uiprotect image ya klabu. Kwa hiyo ninapokuwa na protect image ya klabu yangu haimaanishi na kukosea heshima Bwana Diego, na protect image ya klabu yangu. Wewe usiiguse Yanga Afrika. Yanga kitu ambacho hawa makolo wamekitengeneza, wametengeneza kwamba wao ndo wana haki tu ya kuishambulia, kuwazodoa wachezaji wa Yanga, kuwasema. Wao wakiguswa haki za binadamu, wajumbe wanaibuka. Unaelewa? Hapa Prince Dube kashasemwa maneno mengi ya ovyo kweli kweli, lakini sisi ni wastahamilivu. Tulikuwa tunazungumza na mchezaji wetu kwamba kuwa imara. Kitu juzi Aziz Ki alikosa penalty mechi iliyopita ile, vyombo vya habari vikaandika toka Dubai kakosa penalty, lakini jana hamna, katoka Dubai kafunga penalty. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufikiri vizuri utaelewa kwamba hapa kuna mpango mkakati. Sasa nani wa kuitetea Yanga kama sio mimi? Kama mimi mtaalam naanza kuidentify kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida, mimi tena nikakaa nyuma nikasubiri eti watu wengine waje waseme, maana mimi nitakuwa nimepoteza sifa ya kuwa msemaji wa Yanga. Nitakuwa nimepoteza sifa kabisa ya kuwa msemaji wa Yanga. Kwa hiyo lolote litakalonikuta kama nipo katika haki ya kuisemea Yanga, sitakuwa kwenye majuto yoyote yale. Nipo kwenye haki ya kuisemea klabu yangu, na hiyo haki sijamtukana mtu, sijamvunjia mtu heshima. Na uzuri, mimi ni miongoni mwa vijana ambao nimelelewa vizuri. Ninapomkosea mtu huwa sisubiri mara mbili. Kuna mtu nilimkosea wakati na kazi na nilitoka, nikikosea nitakwambia hapa nimekukosea, lakini sijakukosea, nimekupiga tu mafuriko ya masimango, wewe ukaenda kulalamika, usije ukafikiri kwamba utaweza kunisheki. Mimi sio mtu mwepesi, naweza kuonekana na sura ya kitoto, lakini moyo wangu sio mwepesi. Gundua mimi makolo wananichukia sana, na ndo hapo inarudi kauli ya marehemu hayati Dr. Paul Magufuli. Ukiona maadui zako wanakunja sana, ujue umewatandika kisawasawa. Mimi hamna kolo rafiki yangu.
Lakini wakikuchukia si ni sawa tu?
Mimi hamna kolo rafiki yangu. Yaani mimi nishawaambia watu hichi kitu. Huwezi kuwa unafanya kazi Yanga eti akatokea mtu wa kolo akaanza kukusifia. Hujafanya kazi yako. Sisi ni kushindilia misumari. Yaani ile kero wanayopata wakosa usingizi ile, mimi ndo raha yangu sasa. Wanatupiga misumari tunapokuwa wanyonge ndio wanapata furaha. Uzuri Simba na Yanga hatukunjani. Umeelewa bwana, hatutukanani, sisi tunasimangana tu. Huyu anatucharura hivi, sisi tunampiga hivi. Huyu anatangalia wake hivi, sisi tunapiga engo hii. Kama kuna katikati kuna kukoseana, tunaambiana hapo si hapo. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka, wasiwe na mashaka kabisa, tusubiri kamati ipitie, ione kosa langu, iniite, tukajadili. Sio kwamba napelekwa jehanamu. Hapana, hapana.
Kamati ya maadili.
Kamati ya maadili, yani kuna maadili yamekiukwa pale. Kwa hiyo anatakiwa yakaangaliwe ni yapi. Kwa hiyo kamati kabla ya kumuita mtu shekhe huaga ina review na yenyewe kujua kwamba kosa la msingi, sababu kamati imekusanya sawa wataalamu, kuna wanasheria, kuna nini, yenyewe pia inafanya review kuona kuna kosa la msingi. Kwa hiyo mimi sina mashaka yoyote moyoni mwangu. Najua siku kama kosa likiwepo nitaitwa, nikiitwa nitakwenda kuelezea hilo kosa langu. Kosa likiwepo na ikigundulika kweli kuna mtu nimemkosea katika makosa yangu ya utendaji kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitakuwa wa kwanza kuomba radhi. Kosea mtu fulani kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitaomba radhi. Kama kosa likiwa halipo, kosa halipo, tasimamia hapo hapo, kosa halipo. Hapo hamna nilimkosea. Kwa hiyo nasubiri kusia kutoka kwa
Mwenyekiti. Hapo kwenye maelezo nimepata swali kidogo. Nikitazama labda maandiko labda ya mtu kama Privadinho na baadhi ya watu wa Yanga yanaonyesha kwamba yani kama ukiangalia labda waandishi baadhi au wachambuzi wengi wanakuwa kama wanafanya upendeleo. Mfano kwenye ishu kama ya Prince Dube pamoja na Ateba. Watu wanasema Ateba anaweza akakosa nafasi za wazi, lakini hawamwandiki au hawamripoti kama ambavyo wanamripoti Dube. Wewe ni katika hili unatoa comment gani?
Hili ndio jambo ambalo nilizungumza awali mwanzoni, wakati ngoja waweke mic hiyo, aweke betri. Swala la Prince Dube anavyoandikwa na wachezaji wengine wanavyoandikwa, nimetolewa ufafanuzi vizuri na naomba nirudie kidogo mistari michache. Mwanzoni tulihisi baadhi ya watu wanafanya uchambuzi wa kawaida. Umeelewa? Wanafanya uchambuzi wa kawaida, uchambuzi wa mpira. Ndio maana tukawa hatujahoji. Na ukifuatilia vizuri tumeanza kuhoji hivi karibuni tu. Mwanzoni tulikuwa tumekaa kimya, tuna focus kwamba wachambuzi ni haki yao kuchambua. Na sio wote, baadhi ni haki yao. Lakini baadaye tukaja kugundua mbona magoli wanakosa washambuliaji wote? Mbona anapandwa Dube peke yake? Namba moja. Namba mbili, ikaja mechi hapa Dube akafunga goli mbili, akaassist, akaondoka na tuzo ya man of the match. Posti ya kwanza ya mtu mmoja ikasema Yanga hapa amepigwa hapa. Imagine mtu kafunga goli mbili, kaassist goli moja na akapata tuzo ya man of the match. Tumepigwa wapi? Tumepigwa vipi? Hizi ndiyo ishara zikaanza kutuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa na tumechelewa mno. Hili ni kiri, tulichelewa mno kuling'amua kwamba Dube anasokomezwa chini makusudi kwa ajili ya watu kutengeneza pressure na confidence yake ishuke. Afrika Mashariki na Kati hakuna striker mwenye quality ya Prince Dube, hakuna, ni namba moja, lakini confidence ndiyo imeguswa kwamba wamemgusa Dube akose utulivu, na wameifanya muda mrefu kweli, na wanayanga baadhi wakaanza kuamini. Magoli aliyokuwa anakosa Dube kwa mtu anayejua mpira ni athari ya mshambuliaji kupungua kujiamini. Dube tunamjua wote, alikuwa anapiga kevu mita 30. Yanga Afrika kashapiga hata moja?
Hajapiga.
Kwa sababu confidence iko chini, maeneo ya kupiga hapigi kwa sababu ana confidence imeshuka, kwamba nikikosa watu watanisema mitandaoni kila sehemu. Kwa hiyo ile kuwaza inampelekea hata akibakia na kipa bado mawazo ni mengi kuliko kufunga. Yaani Dube anawaza zaidi nikikosa kuliko nikifunga. Sasa hiyo inaleta madhara kwa mshambuliaji. Kwa hiyo nimewaambia wanayanga tuzinduke. Hii miezi minne hii top striker wetu Prince Dube, Clement Mzize, Kennedy Musonda wanatakiwa tuwalinde wachezaji, tuwalinde hiyo safu ya ushambuliaji, tuilinde kwa wivu mkubwa. Hii ndio inatugia mafanikio sisi. Akose goli moja, akose goli la pili, tusimame naye bado. Hivi nikuulize swali. Yanga amepita hapa Prince, amepita Fiston Kalala Mayele. Alikuwa akosi magoli?
Kwa nakosa.
Kwa akosi magoli. Lakini waya akikosa Dube na kuwa mjadala. Watu wamejua Dube kuna kitu anacho. Na ndio maana mimi nimeanza kuongea muda mrefu, watu wanaona wewe unaongea sana, lakini ni kweli mimi najua mpira. Najua kinachomsumbua Dube, adui mkubwa wa Dube yuko ndani yake mwenyewe. Confidence yake imesheki. Sasa wa kuitoa ile ni sisi wanayanga. Pointi 3. Kosa goli 20 tufungie moja, tupate point 3. Tukimpa hiyo confidence maana yake atakuja kukosa 20 atafunga moja. Mechi inafuatia atakosa 15 atafunga 5. Atakosa 10 atafunga 10. Ndio players anajengwa hivyo, striker anajengwa kwa confidence. Kwa hiyo wanayanga nimewaomba na nasisitiza na naendelea kuwaomba kuhusu swala la Prince Dube na swala la players wetu wote tuwalinde kwa wivu mkubwa. Mapambano ya msimu huu mnaweza kuyaona ni mapambano ya dakika 90, lakini sio dakika 90. Kuna watu mafanikio ya Yanga yamewachosha. Juzi kuna mtu mmoja anasema, bana mimi natamani kweli nione mtu fulani bana naye anavaa medali. Tupo kwenye ushindani. Sisi tunashindana. Wewe unatamani Saadede avae medali eti kwa sababu Yanga amevaa sana medali.
Ameteseka sana timu.
Inaleta mashiko kweli hiyo hoja? Ni upuuzi. Yaani kutamani kwamba timu fulani ipate medali kwa sababu Yanga kapata sana ni upuuzi. Sasa hiyo wanaongea watu wachache, pengine kuna wengi nyuma, wengi wenye manguvu yao huko na wenyewe kumbe wanawaza hivyo hivyo. Kwamba Yanga bana unajua akiendelea kupiga piga watu hapa. Wewe wanawaza hivyo. Kwa hiyo msione tu ushindani wa dakika 90, ushindani ni mkubwa kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio yetu ndio maana watu wanajaribu kutugonganisha pale ionekane kwamba difference ya pointi moja ni failure ya Yanga Afrika. Sasa hivi ukiangalia msimamo wa La Liga, Barcelona yuko nafasi ya ngapi? Sio ya tatu, sio ya pili, sio yuko chini, si ndio? Madrid anaongoza tayari. Sasa kama anaongoza bado. Hizo timu zimestruggle hizo. Lakini hakuna watu wanasema hii ni fail, ni season fail ya Madrid. Alitokea chini Madrid na kula kula tano huku na Barcelona mpaka kapanda, sasa hivi anaanza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha juu pale.
Alisema pia kwenye UEFA lakini kafuzu kwenda
Kafuzu. Kwa hiyo sisi difference ya pointi moja. Na kwa sababu mashabiki wetu wametoka kwenye huo mtego, wamejaa.
Wanaamini kwamba difference ya pointi moja tayari ni failure, wakati bado mechi 10 mbele za kupambania, zaidi ya mechi 10, yani pointi zaidi ya 30 zipo mezani za kuzigombea. Kwa hiyo jukumu langu la